Ikumbukwe kuwa tarehe 18 ya mwezi wa 11 mwaka 2019 Mfalme Zumaridi alisitishiwa kuendesha huduma ya kanisa lake lililopo Iseni kata ya Butimba wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, na leo yapata miaka 2 imepita. Mfalme Zumaridi amefanya karamu ya kumshukuru Mungu kwa kumshika yeye pamoja na watoto wake kwa muda wote huo. Shuhudia mpenzi mtazamaji.
Tubarikiwe watumishi wa Mungu. Tubarikiwe sana wana wa Mfalme Zumaridi. Naomba nitukuze Mfalme Zumaridi. Kwa kweli nami Mfalme Zumaridi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Amenitetea kwa kipindi kigumu, amenipitisha, sijakata tamaa. Nimekuwa nikisukwasukwa sana ndani ya miaka miwili hii ambayo leo tunaifunga. Nimepitia majaribu mengi sana, lakini sijamwacha Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nimepitia majaribu mengi sana, mapito mengi sana ndani ya miaka miwili. Nilikuwa najitia moyo nikijua kwamba ninaye Mungu atanivusha. Nilikuwa nikisema Zumaridi, wewe ni Mungu. Sijashika dawa yoyote, hata nguvu inayochanganya wachungaji. Ninaamini ni wewe Mungu uliyeweka makao ndani yangu na utayamaliza. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Na utayamaliza. Sikukata tamaa. Nilitukanwa mitandaoni matusi mengi sana. Nilidhihakiwa hata watoto wangu wengine wameachwa na wanaume kwa sababu ya kipindi cha mapito tulichokuwa nacho. Wengine walifukuzwa upangajini kwa kipindi kigumu. Wengine walikuwa wanafanya biashara, waliokuwa wanafanya biashara alipogundulika kwamba ni mtoto wa Zumaridi, watu waliacha kununua. Ni majaribu mengi sana ambayo nimeyapitia, lakini namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Natimiza miaka miwili, sijakata tamaa, sijakimbia Mwanza, nimewindwa kuuawa Mfalme Zumaridi, lakini nilitembea mchana bila kuogopa, maana nilijua Mungu ni mkuu niliye naye. Akipenda nife, akipenda nife nitakufa, hata kama nikikimbia nitakufa. Kwa hiyo nilitembea mchana, sikuogopa mtu yoyote, japokuwa palikuwa na mawindo makubwa sana ya kuuawa Mfalme Zumaridi kwa watu mbalimbali. Nilipata majaribu makubwa, hata wafanyabiashara wanaotumia uchawi waliniwinda katika ulimwengu wa roho. Hata viongozi wakubwa walinifuatilia kwa kipindi hicho katika ulimwengu wa roho ili waniue. Lakini Zumaridi ni Mungu, sijapata hata mchubuko katika mwili wangu, sijapata hata chochote. Nipo mpaka sasa, ninaishi kwa neema ya Mungu, nalala kwa neema ya Mungu, ninakula kwa neema ya Mungu, na Mungu amenibariki kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu kipindi bado niko katika pale Iseni, sikuwa na hizi baraka nilizo nazo leo. Nilipofungiwa, Mungu amenisafisha, amenifuta, akanionyesha kwamba mimi ni Mungu Zumaridi. Ngoja nionyeshe maajabu yangu juu ya maisha yako, ili wanadamu wajue mimi ni Mungu niliyewaumba. Walifunga wakazomea, wakasema imeisha. Mungu akatoboa na kuwaonyesha kwamba yeye ni Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kushindana naye. Niwashukuru sana wote ambao mlikuwa sambamba na mimi, wale tuliowekwa ndani wote, niwashukuru sana ambao mlikuwa sambamba na Mfalme Zumaridi. Niwashukuru sana wale wote tulioingia ndani kwa kusimama na kulitetea agano la Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi. Niwashukuru sana mliojitoa kwa habari ya kututolea dhamana, wale ambao mlitubeba mkaja kituo cha polisi kwa habari ya kutoa dhamana ili baba na watu wote walioambatana Mfalme Zumaridi wapate kuwa huru. Niwashukuru sana kwa kuacha kazi zenu na kuja mahakamani, kushinda mahakamani kwa habari ya kusimama kwa habari ya kesi ya Mfalme Zumaridi na kutoa dhamana.
Mbarikiwe sana ambao hamkuogopa. Mliwekewa dhamana za mamilioni mengi, milioni 4, milioni, milioni. Lakini kwa neema ya Zumaridi Mungu amemaliza, kesi zimeisha. Tunawashukuru sana. Pia nawashukuru kanisa, hata wale ambao mlipigwa virungu, mlikimbia, lakini bado mlikaa mjini mpaka usiku wa saa 5. Mlikaa kwa ajili ya baba yenu Mfalme Zumaridi. Mliona kwamba tukimwacha baba itakuwaje? Niwashukuru sana kanisa mliokuwa sambamba na mimi kwa kipindi kigumu. Haukuvunjika moyo, ulikuja. Ulikuwa ukisikia simu unakimbia, ukisikia simu umeitwa unakimbia. Niwashukuru manabii, niwashukuru wazee wa kanisa, niwashukuru mitume mliokuwa mnakaa kwa Stewart kwa habari ya mambo jinsi yalivyokuwa yameharibika. Mlivumilia, mlikaa pale mkatulia, mkavumilia. Kwa nawashukuru wote ambao mmekuwa bega kwa bega na baba yenu kipenzi Mfalme Zumaridi kwa kipindi chote ambacho cha shida na mateso. Kwa kweli mlinitia moyo sana watoto wangu. Nasema asante sana pia Abigail Stewart pamoja na mume wake, nawashukuru kwa kuweza kutoa nyumba kuishi mitume. Mitume walikaa pale kwa muda wa miezi mingi tu katika familia ya mtumishi wa Mungu Stewart pamoja na mke wake, kwa upendo kabisa waliwapokea mitume kwa amani kabisa. Hiyo yote tu ni kufanya kundi lisiteketee, kundi lisisambae. Maana watu sasa waliingiwa na kama yani sitofahamu kwamba sasa tutakaa wapi, itakuwaje? Lakini Stewart na mke wake wakaorganize, wakatoa nyumba. Kwa hiyo ile nyumba ili walikaa mitume. Pia na kila sababu ya kumshukuru Mungu, ameniwezesha kulisha watu siwezi kuhesabu, hawana idadi, hawana idadi, kuweza kuwalisha wakala wakashiba. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Yaani jamani, nashindwa hata niseme nini. Kipindi kile cha kula viapo, walikuwa wanakuja watu wengi sana. Kipindi hicho cha watu kula viapo na kusaini, walikula, walikuja, walikula, walikunywa juisi, walifanya. Yani namshukuru sana Mungu. Niko katikati ya madhabahu, narudisha sifa mbele za baba yangu. Asante baba yangu kipenzi, nakushukuru, umenivusha. Hakika baba umenivusha, umenivusha baba, umenivusha baba mwanao, umenivusha baba. Asante baba mfalme, asante Mungu, asante baba, nasema asante. Katikati ya madhabahu nimepitia magumu, nimepitia magumu. Watu waliniita nchi za nje wakasema njoo, njoo pumzike, utakufa, njoo. Lakini sikuweza kuacha kanisa, sikuweza kuwaacha, maana ni Mungu wa kweli. Ningeweza kuondoka mahali hapo, watumishi wa Mungu mngeteketea, mngeangamia, wana mfalme Zumaridi, mngeenda kuzimu, mngeliwa wanyama. Mmepiganiwa, wengine mnakoza kichawi, nimesimama kuwapigania. Wachawi walijua sasa kanisa limefungwa, tunawapata hawa wanakwenda kufa. Wengine walipata na ugonjwa wa korona, lakini nilisimama, hakuna hata mwanangu mmoja aliyekufa na janga la korona. Lakini viashiria vya korona mlikuwa navyo, wengine mliugua, mlibanwa, lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi na maombi na upendo wa mfalme, korona haikuwapata wana mfalme. Ninakushukuru Baba, umenifuta machozi Baba, umenifuta machozi Baba. Hata leo Baba niko hivi, wachungaji waliwinda kuniua, lakini Mungu nipo naishi. Waliwinda kuniteketeza, lakini Baba nipo. Walifanya kila mbinu ya kuniua, lakini Mungu nipo hata leo. Naiendesha kazi yako Baba, nazidi kuendesha agano lako, nazidi kuendesha utawala wako Baba. Pia nashukuru Baba, hata ndani ya hii miaka miwili umeweza kuniletea watu 43 Baba, hata sasa wameshaanza uumbaji. Na kushukuru sana Mungu uliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi Baba. Hakika wewe ni Mungu. Matusi niliyapata makubwa sana Baba, Mabango makubwa sana niliyapata. Nilipata matusi sehemu mbalimbali. Kila nikitembea wanadamu walitamani kuponda gari langu. Walitamani kuponda mawe gari langu Baba. Lakini kwa neema yako hakuna aliyenyanyua mkono kupiga gari langu Baba. Baba, nakushukuru sana Baba. Nasema asante Mungu wa Zumaridi. Nasema asante Bwana wa mabwana. Nasema asante Simba kabila la Msukuma. Nimeuona upendo wako kwangu Baba. Umetetea familia yangu ya kiroho. Kuna wale waliokata tamaa, lakini wale walionishika ndio hao ambao leo nashukuru nikiwa pamoja nao. Wale walionishika katika magumu yote Baba, katika mapito yote Baba, ndio hao ambao leo natoa nao shukrani mbele zako Baba kwa furaha kubwa. Nasema asante Mungu wa Zumaridi Baba. Umenitetea Baba, umewatetea watoto wangu wa kiroho, umewatenga na mauti Baba mbalimbali. Umekausha vipande ndani ya mwaka miwili Baba. Umekausha vipande vya paka, vipande vya njiwa, vipande mbalimbali vilivyokuwa vinawawinda watoto wangu wa kiroho. Lakini kwa neema Baba watoto wangu wapo. Hakuna hata mmoja aliyenishika aliyepotea na kuangamia Baba. Ninakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Asante Baba, asante. Ndani ya miaka miwili Baba nimetabiria watoto wasiokuwa na idadi. Nimetabiria watoto wengi, wewe Mungu ukiwa ndani yangu, ambao hawana hata idadi Baba kuwahesabu. Ndani ya hii miaka umekamata wachawi ambao wasiokuwa na idadi. Umekamata wachawi wengi Baba wasiokuwa na idadi Baba, nao wakatoa siri zao za kichawi ndani ya miaka hii. Umeponya watu wengi waliokuwa watembea paralyzed. Umeponya watu wasiokuwa na idadi Baba ndani ya miaka miwili. Umewaponya walioteseka miaka 20, wengine miaka 7, wengine 3, wengine 2, wamepona kwa neema yako Baba. Ninakushukuru Baba, ninasema asante. Asante Baba, asante. Umeweza kukunja watesi wangu Baba. Umeweza kukunja mkono uliokuwa umerefuka. Umeweza kuukunja na kuubinya. Wewe ni Mungu. Umenitetea katika mapito yote Baba. Umenitetea katika magumu yote Baba. Umenitetea Baba, nishike, nifike katika kusudi lako ambalo umekusudia. Na kanisa washike, wafike katika kusudi lako ulilokusudia. Washike manabii, washike mitume, washike wazee wa kanisa, washike wanaofisi, utufikishe katika kusudi lako uliokusudia. Wewe ni Mungu. Kama ufalme wako Baba hawezi ukaenda kwa kuteremka, bali ufalme wako lazima upate ushindani mkubwa. Ufalme wako Mungu hawezi ukaenda mteremko, lazima uwe na upinzani mkubwa Baba. Tumeushuhudia upinzani, umenitoa katikati ya afisi tena wakali, lakini Mungu hakuweza kunilalua. Nilikusanywa Baba, nilikaa katikati ya maaskofu, nilikuwa peke yangu Baba, niliyekuwa nashambuliwa, nikiambatana mwandishi aliyekuwa Mama Mage, nikiambatana Kefa Barnabas. Nilikuwa katikati ya fisi wakali, katikati ya swila wakali, lakini Mungu uliniokoa. Walitamani kuniua maaskofu wao, walitamani kunipiga ndani ya kikao hicho, walitamani kunitafuna Baba ndani ya kikao. Walikuwa maaskofu 38, lakini mimi tulikuwa watatu, na niliyekuwa nafuatwa ni mimi mwanao Zumaridi. Lakini ulinitoa katikati ya wanyama wakali, sikupata kuzulika. E Mfalme, hakuna aliyeweza kunigusa hata kwa kofi moja. Japo walitamani kunipiga, japo walitamani kunilalua, japo walitamani kunimiminia risasi. Baba, wewe ni Mungu.
Ilikuwa mimi Kefa na pamoja na Konso baba. Ofisi za serikali zilikuwa mle, walikuwepo baba, maaskari na silaha zao walikuwepo baba, mashushushu walikuwa wamejaa, wamejaa FFU wamejaa, lakini wote walikuwa katika upande wa maaskofu. Lakini mimi nilikuwa upande nikiwa peke yangu, sina askari hata mmoja kunitetea. Sikuwa hata na shushushu mmoja aliyekuwa upande wangu baba, sikuwa. Lakini wewe ni Mungu ulikuwa upande wangu, lakini wewe ni Mungu ulikuwa upande wangu, ukanivusha Mwokozi, ukanitetea. Hata leo niko hapa na watoto wangu. Pokea shukrani hizi baba, pokea shukrani hizi baba. Mimi nikiambatana na watoto wangu wa kiroho, pokea sadaka ya shukrani ya leo. Japo tupo katika kipindi kigumu cha ujenzi, lakini tuliona kwamba hapana, lazima tushukuru, lazima tumshukuru Mungu. Lakini pia katika wakati mgumu huo huo umeweza kuniokolea watu wageni na wakaniamini. Katika kipindi kigumu nilichokuwa nacho baba, uliniletea wageni, wagonjwa na wasio wagonjwa, hata leo wamenishika. Na kushukuru baba, nasema asante Mungu wa majeshi. Wazee wa kanisa umewashika baba, umewashika wazee wa kanisa baba, umewatetea wazee wa kanisa. Wamekuwa wakipitia magumu, wakipitia majaribu mazito, wakipitia mateso makubwa, wakipitia misukosuko mikubwa, lakini Mungu umewashika hata leo wapo, ambao hawapo hata 10 hawafiki baba. Wengi wamenishika, wengi wamenishika baba. Sana mtumishi wa Mungu Abigail Stewart, Zumaridi akushikilie, Zumaridi akutetee, ukiambatana na mume wako Stewart, Abigaili na Stewart. Mungu awatunze, Mungu awashike na azidi kuwapa hiyo roho mlionayo ya kuweza kuwa karibu na kumfariji baba yenu kipenzi Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Pia namshukuru hata dadi wetu, amekuwa sambamba japo hana uwezo wa kutoa pesa katika kipindi chote kigumu ambacho nimekipitia. Amekuwa sambamba na mimi hata kwa mawazo mpaka Mungu atakapotutenganisha kuturudisha katika ufalme wake. Pendo langu halitachuja, pendo langu halitachuja kamwe kwako. Ninakuahidi mume wangu katikati ya madhabahu, ninakuahidi na Mungu Baba aliyenipa wewe, naye pia ninamwahidi pendo langu litadumu, na kadiri miaka inavyoenda ndipo Mungu ananiongezea upendo kukupenda, kwa sababu nimeichunguza roho yako kwa kina kirefu sana, nimeichunguza roho yako kwa kina kirefu sana. Umekuwa sambamba na mimi, umekuwa ukiwaza, umekuwa ukibembeleza mke wako, umekuwa ukimjenga mke wako, umekuwa ukimtia nguvu mke wako. Na kushukuru sana mume wangu kipenzi, na kupenda na wazee wote nawapenda, nawapenda wazee wangu wote mlioko mahali hapa. Pia nawapenda wazee wa kanisa, nawapenda wote, nawapenda manabii, nawapenda mitume. Endeleeni kunishika. Tumefika hii siku ya kumshukuru Mungu. Naomba asiwepo kuteleza, asiwepo kuvunjika moyo wewe uliyekuja siku ya leo, asiwepo kudondoka. Tumefika, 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 asema Bwana majeshi. Tumefika, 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 asema Roho. Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu wote tulioko mahali hapa kwa kunishika kwa kipindi kigumu hata tumefika hapa tulipo, ni kwa neema ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Pia ubarikiwe.
Leta MC uliongoza sherehe kwa ujasiri kwa kipindi kikubwa, kizito, kigumu cha kufuatwa na maskari mahali hapa, hukuchoka, uliweza kuongoza tu, haukuogopa kwamba je, wakifika wakinikuta mimi ndio MC itakuwaje? Umeongoza sherehe zote katika kipindi kigumu, umeongoza mahali hapa, defender iko pale, wewe umeshika maiki hapa. Zumaridi akushike, Zumaridi akufikishe MC katika kusudi, maana umekuwa MC wa ajabu, usiogopa wakati na saa na majira. Umekuwa ukiongoza sherehe kwa ujasiri mkubwa kwa vipindi vigumu vyote tulivyokuwa navyo. Mungu akutunze, aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Tubarikiwe wote.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.